Umesikia ile ngoma mwanangu?
Ngoma gani tena mwanangu?
Mwanangu, ile ngoma yatapita ile.
Ah,
Inapita kila kona.
ngoma gani mwanangu?
Ile ya Mondi ile mpya.
Wewe tatizo naye magoma kila siku mwanangu, magoma kibao.
Mwanangu, Boomplay, si Spotify huko, Audiomack huko.
Haya haya tapita ile.
Eh, yatapita mwanangu kila kona.
Basi lile mwanangu kaua.
Ile kaua mwanangu ile.
Lile kaua. Sema mwanangu nini ujue? Tutafute hela mwanangu plug.
Tutafute plug. Yaani pesa lazima itafutwe mwanangu.
Kwa sababu umeona? Yaani ili upate pisi kali kama vile inabidi utafute hela.
Eh.
Si umeona zile pesa ambazo anafanya nazo kazi Diamond.
Eh, zile.
Zile bila hela utoboi.
Walai tena kwa hivi nani hivi vijiweni hivi.
Sasa jana mimi nilikuwa nakutafuta nikwambiaje?
Ishu gani tena?
Oya, kuna pisi moja kali kinyama nimeipata. Maana kuna demu wangu nimemkubali chenzi yani.
Una piskali? Hao ndio mambo yangu sasa.
Mambo yako wapi wakati mimi shemeji yako na mimi na yule demu mimi namtaka.
Ah, kumbe unamtaka wewe.
Eh, mimi nimeona
Nikajua mimi mwanangu sasa mambo yangu tena.
wewe na uache hizo mambo. Sasa mimi yule demu na mpango nionane naye.
Ehe. Mhm.
Yuko kitaa hichi hichi.
Yupo kitai hiki.
Eh.
Eh, yukoje umanzi?
Na ipo siku utamuona, usitupo, wewe usitupo mwana au utaondoka bwana.
Hebu nieleze ana mishepu nini?
Ah.
Sio unajua si eh? Ah,
Oh, wewe mimi nimekwambia. Umeona ile pisi?
ah, ile pisi sio poa.
Mi lazima niue, alafu mimi sekunde chache tu.
Yaani mwanangu mimi na imeangalia mpaka inaenda kutokomea.
Oh, ile pisi ni kali, yaani hapo kitaa siye kuiona. Ile pisi mpya.
Nikwambie kitu. Hii mpisi mpya hapa mtaani.
Ah, wewe hiyo kazi niachie mimi.
Mimi sikufichi.
Hiyo kazi ndogo sana.
Walai hapo mwanangu umetoboa. Wauni wote hapa mtaani wanakupa saluti.
Mimi watoto wazuri kama mimi hawawezi kunishinda. Si unajua mimi mzee?
Wewe ni kontawa mwanangu.
Ah, mimi vitu hivyo yani kwa yaani chapwa vitu fulani.
Wewe kontawa. Chapu kipesi. Mambo yangu hayo.
Ah, umeanza ushaanza kumtamani wewe. Mimi tuanzaga kugombana hapo hapo mwanangu.
Ah, afu shemeji yangu bwana. Ah. Napendaga hiyo.
Ah, hiyo hizo mishe zako. Sema nini?
Sasa mwanangu poa, mwanangu utanikuta hapa, ngoja nichili hapa nimsubirishie mwana hapa, sasa unajua?
Haina noma. Haina noma, mimi kuna pesa nyingine naenda kuicheki mida hii hapa.
Ah, ya wewe mwanangu wewe.
Ah, si unajua ya ile.
Utakufa kwa UTI mbwa wewe.
Oya poa. Samahani. Mambo.
Poa, vipi?
Mzima.
Mzima sijui.
Nakwaje?
Poa.
Juu kuna siku kama nishai kukuona mita hii. Ndio mita yani?
Hii ndo mita yetu.
Ah. Sasa sikiliza.
Mm.
Mimi nimekuelewa dada yangu. Yaani tusiwe na mambo mengi wala nini. Mimi sitakagi zile yani kuzungushana sana, lakini mimi nishai kukuona ila mimi nimekuelewa yani. Kifupi.
Sasa mimi sitaweza. Nina mume wangu mimi.
Una mume wako?
Ndio.
Sikiliza, wewe hujui msemo wa kitaa sasa hivi, yani mimi nakupenda wewe na huyo mwanaume wako.
Hapana, siwezi. Yaani siwezi mimi kumchiti mume wangu. Nampenda sana, ni siwezi.
Sikiliza, sikiliza. Mimi nataka wewe uishi kibosi. Yaani kwa hiyo mimi ninavyokuona hivi, yaani mimi kwenye siku mbili tatu tunaweza nikabadilisha maisha.
Ah, sawa.
Ah, ndugu yangu.
Eh, ndugu yangu.
Niambie.
Ah, salama.
Uko poa?
Ah, nzuri kabisa.
Za siku.
Salama ndugu yangu.
Asee, leta habari.
Ah, habari huko mihangaiko huko mjini huko tumetembea sana mwanangu.
Asee, unajua ulipotea wewe?
Ndugu yangu, harakati za hapa na maisha. Sio unajua nini?
Asee.
Maisha kutafuta, sio kutafutana.
Asee, unajua harakati za watoto wa kiume ni kupambana.
Sio unajua? Mwanangu umepotea mwanangu.
Ah, ndugu yangu, maisha.
Maisha vipi tena?
Alafu na habari?
Eh, sina habari chochote yani.
Asee, nimeoa mimi.
Sijui chochote. Umeoa?
Nimeoa.
Na ndio maana naona huyu mwanangu vipi tena mambo ya kuhemea?
Mambo sima. Ah, nimebeba mzigo wa shemeji yako.
Ah, sawa kabisa.
Eh. Niambie.
Naona watu wengi sana hapa mtaani mna harakati za kuoaoa nini?
We, kuna nani anaoa tena?
Kuna huyu mwanangu hapa hivi nimetoka kukutana huyu nani anapenda kuvaa jezi nyeusi.
Bili.
Eh, Bili. Sio umeelewa?
Ah, Bili.
Bili.
Ah, mimi sijapewa taarifa yoyote ile.
Kuna mwanangu ule, yani sio anapanga kuoa.
Ehe. Ehe.
Yani anapenda tu ile, unajua ile michezo yake ile aje mweupe hivi afu Leo hii kavaa na nini?
Ana ni Muislamu yule.
Ni Muislamu afu kavaa hivi.
Ni mke wangu mimi. Sema nilipokuwa nimeoa wewe ukuwepo. Ah, ase ndugu yangu.
Ah. Basi wewe utakuwa umenipa kitu wewe. Yule bwana atakuwa ana nani anaelekea kuingia chuo cha kike.
Basi
Na anapenda sana watoto wanawake wa watu wewe.
aise, hebu nenda kamtaarifu, mwambie ajiazali, yule ni mke wa mtu. Ni mke wangu mimi.
Basi unasikia? Sasa unasikia? Umemaliza kwa sababu kila kitu tumeshashauriana kila kitu. Si unajua zile za kiuliza hapa na pale.
Sawa.
Ushamaliza ndugu yangu. Si umeelewa ndugu yangu?
Ndio.
Ushaua kila kitu hapa. Sawa? Kwa sababu yule mwanangu mimi namudu.
Sawa.
Si umeelewa?
Ndio.
Yuko hapa. Si unajua zile za kiuni. Umeshaua kila kitu bado.
Ase ndugu yangu, mimi nakwambia kabisa, nenda kamuonye. Yule ni mke wangu mimi.
Kumwambia kumuonya ndugu yangu.
Sawa? Yaani nenda kamwambie kabisa kwamba yule ni mke wa mtu.
Wa mtu.
Sawa? Asije akajisababishia matatizo. Sawa eh?
Hamna shida ndugu yangu.
Kamwambie nakuamini sana.
Atakuja kupigwa vitu huko awe vioni.
Ah, unajua sisi wengine sisi ni Watanga.
Oa, so poa. Oa.
Tumetembea na mikoba. Haya, nenda kampe taarifa ndugu yangu.
Ndugu yangu usije.
Haya haya. Ah.
Hey, mume wangu.
Lazima mke wangu. Upo? Aisee, nimekumisi sana mke wangu.
Nimekumisi pia, karibu.
Asante, asante, asante sana mke wangu.
Au twende ndani?
Nataka nikae hapa hapa nipunge ka upepo. Unajua nimetoka mbali.
Pole mume wangu.
Mihangaiko mama yangu. Nilikuwa nakutafutia upate riziki.
Jali, ndio maana nakupendea tu hapa.
Nakupenda pia hapo.
Haya,
Habari za hapa?
salama tu.
Kwema.
Mazoko kutoka
Aisee, nzuri sana.
nimechelewa, umenitia wasiwasi, nimekaa hapa roho juu juu.
Aisee, najua wewe ndo kila kitu kwangu, ndo maana lazima uwaze.
Nasema usalama kweli huko. Mume wangu anichiti kweli.
Hapana, sina tabia hiyo. Unajua sisi tumefundwa, maana yake wazazi wetu wametufundisha mengi kwamba unapopata mke wako wa kwanza ndo huyo huyo mke wako unatakiwa uishi naye. Kwa kuchelewa, ila nilikutana na ndugu yangu tulipotezana miaka kama miezi miwili iliyopita, na mpaka alikuwa hajui kama mimi nimeshaoa. Umeona? Nikaona sio mbaya, lakini nisamee, nimeshafika, niko salama. Nafurahi kukuona mke wangu.
Sijali mume wangu. Kubwa mimi nashukuru Mungu umefika salama tu.
Asante sana. Sawa sawa.
Pole na safari.
Nashukuru sana. Asante sana. Sawa sawa. Umeandaa nini ndani? Au uko umenisubiria?
Nimeandaa, nitakuja nikaandae nikuandalie chakula tule.
Haya, nenda kaandae.
Au unaenda kuoga kwanza?
Acha kwanza nipunge upepo hapa. Si unajua upepo hapa naupenda sana.
Ni mzuri ndio, lakini pia unge
Ah, mke wangu. Mjomba anapiga.
Mjomba.
Mjomba anapiga.
Usipokee, usipokee, usipokee.
Nisipokee?
Usipokee. Mjomba anapiga simu.
Mjomba anapiga.
Hello. Amekata.
Amekata. Okay, poa. Sawa, haina shida. Akipiga tena nitakwambia.
Haya.
Usijali, kuwa na amani.
Haya mume wangu, ngoja niandae.
Haya. Mjomba. Mke wangu.
Mume wangu.
Njoo. Mjomba ametuma SMS.
Anasemaje?
Soma.
Hapana, mtakuwa akakosea, labda alikuwa anamtumia mtu mwingine. Mjomba wangu hawezi kunitumia hivi mume wangu.
Una uhakika?
Kweli mume wangu ni mjomba, lakini hawezi kunitumia message kama hii.
Naomba nione. Naomba nione. Mjomba anakutumia nimekumisi.
Mume wangu ni mjomba, atakuwa kakosea mume wangu.
Mjomba nani wa namna hii anakutumia meseji nimekumisi? Kweli baby, mbona kimya leo? Nimekumisi.
Kakosea mume wangu kweli, mume wangu.
Unanicheat.
Sikuchiti mume wangu, mjomba kakosea. Ni mjomba huyo.
Mke wangu unanisaliti mimi.